Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, baba, heshima yako.
Asante sana.
Hongera pia umepata nafasi nyingine ya kuamka na kufika hapa.
Nashukuru Mungu sana.
Wewe ni miongoni pia mwa watu wasanii ambao wanapenda sana kusupport harakati za rais. Na leo tunaenda kuitazama Standard Gauge. Unatamani kusema nini?
Kwa mimi najivunia. Najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuwa bado niko hai, kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kuja kuona mambo kama haya. Unajua ni nadra sana kuona zile fedha zenu wenyewe wa Tanzania, rais wenu, kiongozi wenu anaamua kuzitoa mzione zimefanya kazi gani. Kwa kweli tulikuwa tumesahau vitu kama hivi. Kwa nasikia raha kuwa Mtanzania, lakini nasikia raha kwamba rais ambaye nimchagua, sikufanya kosa kutia kura yangu kumchagua yeye, sikufanya kosa. Najivunia hicho. Leo naona matokeo yake ya kumchagua yeye kuwa rais, na alisema mwenyewe kwamba sintoangusha, na kweli hajatuangusha. Kuna enjoy kwenda kuona kitu kama hichi. Ni faraja kubwa sana kwa sababu Tanzania tulikuwa tunaona kitu. Mimi nimekiona nikiwa Mombasa, Kenya, ndio wana SGR yao ambayo inakwenda mpaka Nairobi Mombasa, inachukua masaa 4, lakini bado iko chini ya wenzetu wa China, wao walichukua mkopo kwa China. Sisi tumetengeneza wenyewe wa Tanzania kwa hela zetu wenyewe wa Tanzania. Kwa kweli ni faraja kubwa sana.
Na hapa kunaonekana kama kuna wasanii wapo baadhi wanajitenga na serikali na wapo baadhi ambao mna support serikali. Kwa wale ambao wanajitenga hawaonekani kusupport hizi harakati, una nini cha kuwaambia? Wewe upo kwenye game kwa muda mrefu kidogo.
Wale ambao wanajitenga sijui kwa ajili ya kitu gani. Sijui kwa sababu ya kushawishiwa au kwa sababu serikali sasa hivi ya Magufuli inakufanya mtu mwenyewe usikie na uone kile kinachofanyika. Huambiwi, huhadisiwi, unakiona kitu kinachofanyika. Sasa kwa nini ujitenge? Kwa labda niwaambie tu kwamba waangalie hichi ambacho kinafanyika katika serikali ya Tanzania na sio tofauti, kwa sababu watakuja kujuta baadaye. Kwamba watakuja kusema nini baadaye. Kwa sababu bado watakuwa hamtendei haki hata Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu rais ukimwangalia kwenye macho na anachosema unamuona kabisa ni mtu wa Mungu na anaongea kitu cha kweli na kinatendeka. Sasa unakaa pembeni ufanye nini? Sijui, labda wanapata pesa za wenzetu, maana wenzetu wanamwaga sana pesa ili kuchafua serikali yetu. Labda kwa ajili hiyo. Yeah.
Cha kumalizia, chochote ambacho unatamani kusema sasa hivi?
Mimi nitarudi kwenye fani yetu sisi ya uigizaji. Bado kama ambao tunaona mengi yanafanyika, tunaamini kwa serikali yetu bado itaturudishia katika market yetu ya fani yetu ya uigizaji. Soko letu limeanguka sana, lakini tunajua sera ya uigizaji iko inatengenezwa na waziri wetu mpendwa Mwakyembe, anatengeneza kitu kama hicho. Tunaomba ionekane hichi na rais karibu na sisi ili mambo yaende vizuri, kama vile alivyofanyia mkuu wa mkoa leo kutufanyia vitu kama hivi, na bado ametutafutia mradi wa kuwa mtu anaweza kukopa, lakini soko bado sio zuri. Tunaomba sana, natamani sana serikali iingie kutaka kuliweka wazi soko ili tutende katika stage yetu kama ile ya zamani.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.